Pamoja na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais. Tumeambiwa hapa na MC, this is the fastest speaking minister, na leo amejizuia sana. Mheshimiwa Engineer Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Maji, pamoja na waheshimiwa manaibu waziri wote mlioko pamoja nasi. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa sana wakuu wa wilaya za mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa mneki wetu wa CCM mkoa wa Dodoma. Kwanza sikujua bwana kama mambo yako yalisha kunyokea. Huyu rafiki yangu mambo magumu ndo ananitafuta, mazuri hanitafuti. Waheshimiwa wabunge mliopo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya, Injinia Mwajuma Waziri, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, lakini pamoja na Katibu Mkuu Joseph Kilangi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Ndugu Kaspar Mmuya, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma, Management ya Wizara ya Maji, Mhandisi Mbogo Mfutakamba, Mwenyekiti wetu wa Bodi ya Maji ya Taifa, Mhandisi Herbert Kishirira, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wadau Mtambuka katika usimamizi na utekelezaji wa rasilimali maji, wenyeviti wetu wa bodi za maji na mabonde, wenyeviti wa bodi za mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mliopo, wakuu wa taasisi za serikali, washirika wa maendeleo mkiongozwa na Rehema na Bi Rehema Tukai, wadau wa sekta ya maji. Wakati nakuja hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinituma salamu nyingi sana kwenu. Anawatakieni kila laheri kwenye wiki ya maji na anaomba muendelee kuwapatia watu maji. Mheshimiwa Waziri, wakati unatoa hotuba yako, mimi nilichukua muda kidogo kuangalia mtiririko wa matukio kwenye shughuli ya leo. Watu waliojipanga unawaona. Ni kama ukienda kwenye nyumba ya mtu, nyumba yenye nidhamu utaona kuanzia kwa watoto wao. Na tukio la leo ukifanya tathmini utaona watu wamejipanga. Na hawakujipanga kwa kubahatisha, maanake kuna matayarisho. Hata kwaya ni ya wizara. Kwaya wameimba, Wizara ya Maji imejipanga, na mimi nina approve kwamba mmejipanga. Hongereni sana. Lakini namna mziki ulivyokuwa unapigwa, mimi nikafikiri Koffi Olomide amealikwa. Tutakuwa na shughuli ya uzinduzi wa Julius Nyerere Hydropower Project nadhani baada ya Ramadhani. Bila shaka Mheshimiwa Waziri utanikubalia kwaya hii ianze maandalizi ya kutunga wimbo kwa ajili ya kazi hii. Hongereni sana sana sana. Baadaye akaja Sharo Mwamba, mzee wa Singeli. Sharo Mwamba, una bahati siku ya leo wengi wamefunga, niliona watu wanajizuia.
Lakini ulichonifurahisha sana ni nywele zako. Nilivyoliona lile bridge nikakumbuka Novemba 5. Kwa Mrisho Mpoto nimezoea kumwona na mavazi fulani. Leo nimegundua kumbe kwenye kabati lake na jinzi zimo. Hongereni sana wale mliozungumza kabla yangu. Mzee wetu Kashilila aliongea tu kwa haraka na akasema naomba kutoa salamu. Sasa sisi tumezoea bungeni tunamalizia kwa naomba kutoa hoja. Nikafikiri ametoa hoja. Lakini kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, kazi ya kuandaa shughuli hii ya leo, kila mmoja nadhani kama tunataka kuwa wa kweli atakuwa shahidi, kazi imepangwa vizuri. Hongereni sana sana. Sasa kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha wiki ya maji, na kwa sababu watu wote wamesema umuhimu wa maji, hotuba yangu niliyoiandaa ilikuwa na kurasa 12. Nimeamua nizifute nyingi kwa sababu wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Mifugo, Waziri wa Mazingira na wazungumzaji wengine mmesema vizuri. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kuwachosha watu kusikiliza maneno yanayojirudia rudia. Lakini nitoe kwanza pongezi za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye amekuwa kinara wa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Amefanya hivyo si kwa kutamka, amefanya hivyo kwa matendo, kwa kufuatilia, kwa kutenga fedha, lakini muhimu sana wakati wote kutoa maelekezo na mwelekeo wa serikali yake kwenye sekta ya maji. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye kama alivyo rais amekuwa karibu na Wizara ya Maji, na hata jana mlikuwa naye Same, ametoa maelekezo hadi akazungumza maneno makubwa juu ya mradi wa Same Mwanga. Tunampongeza sana Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu kwa kuwa karibu na wizara hii ya maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, kila jambo linapotokea lazima kuna kiongozi anayesimamia. Wewe mwenyewe Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso, umekuwa mstari wa mbele kuwapatia maji wa Tanzania. Haiba yako na namna unavyoshughulika na matatizo ya watu kuhusu maji imekuwa mwarobaini wa miradi mingine ambayo toka miaka ya 70 ilikuwa imesimama, wala tunaona matokeo leo. Ule ujuzi wako wa kuwashirikisha wengine, na hata kama kuna sifa unayostahili wewe, tabia yako ya kukataa sifa na kuwapa watendaji wako ni jambo ambalo watu wengi tunapaswa kujifunza. Wepesi wako, kukimbia kwako, na namna unavyokerwa na matatizo ya Watanzania hasa kwenye sekta ya maji, mimi nadhani na Watanzania wengi watakuwa mashahidi. Wizara hii unaitendea haki, hongera sana. Kwa katibu mkuu mpya, wewe sio mgeni kwenye wizara, hongera kwa kuteuliwa, tunakutakia kila la heri. Bahati mbaya sana ukipewa nafasi ya uteuzi unaanza kupimwa siku umeteuliwa. Bila shaka maandalizi haya na yenyewe yatakuongezea alama ya wapimaji. Lakini tunakutakia kila la heri, kila aina ya support utakayohitaji, serikali iko tayari kukusaidia. Sasa watu wote wamezungumza umuhimu wa maji. Mimi sitaki kusema umuhimu wa maji kwa sababu tunaujua kwamba maji ni uhai. Nirudie kusema hilo? Hapana, mlishalisema. Kwamba maji yanafaa kwa kunywa? Hapana, mmeshalisema. Kwamba ili ulale vizuri lazima uoge maji, niseme? Hapana, mmeshasema. Kwamba ukiyakataa maji kwa namna yoyote, hata ukizimia watakumwagia maji ili uzinduke. Kwa hiyo hakuna namna utayakwepa maji, na mimi nisingependa kurudia jambo hilo.
Lakini nachotaka kusema kwamba leo ni siku ya maji duniani ambayo inasherekewa tarehe 22, jambo walilolisema, na kwamba ilianza mwaka 1998. Hii shughuli inaandamana na matukio mbalimbali ambayo tumeyaona kwa wiki nzima hapa Dodoma. Kilichonifurahisha kwenye wiki ya maji mwaka huu ni kauli mbiu uhakika wa maji kwa amani na utulivu, kwamba vita nyingine inayoweza kupiganwa hapa duniani inaweza isiwe vita ya rasilimali nyingine isipokuwa rasilimali maji. Tunayo matishio mbalimbali Mheshimiwa Waziri ameyaongea, na mimi nataka niongeze sauti yangu kwamba ili maji yapatikane kuna uhusiano mkubwa wa uhifadhi wa mazingira. Vyanzo vyetu vya maji vingi vimeharibika sana na vingine vinaendelea kuvamiwa. Tunaposherehekea wiki ya maji leo tarehe 22 Machi, tujiulize tumeweka nguvu gani kulinda vyanzo vya maji, kwamba miaka 50 inayokuja wajukuu wetu sisi tulioko hapa leo watakuta hali hii ya maji ipo. Tunapoona mtu anabeba shoka lake na kuvamia msitu akaangusha mti mmoja tukadhani hauna madhara, tujiulize tumefanya hatua gani badala ya kusubiri serikali kufanya jambo. Tafiti zimetuonyesha mwaka 2019 kwamba kiasi cha maji kinachopatikana kwa mtu kwa mwaka kimeendelea kupungua siku hadi siku. Kiwango hicho kimepungua kutoka mita za ujazo 12,600 kwa mtu mmoja kwa mwaka kipindi cha uhuru wa nchi yetu hadi kufikia mita za ujazo 2,105 kwa mwaka kwa mtu mmoja mwaka 2022. Yaani tumetoka mtu mmoja kutumia lita za ujazo 12,600 mpaka lita za ujazo 2,105 mwaka 2022. Ni dhahiri tusipochukua hatua na jitihada za makusudi, hali hii itaendelea kushuka kila mwaka kwa sababu maji yanaendelea kupungua kwenye vyanzo vyetu. Maji haya na wizara hii inahitajika kwenye kila sekta utakayoitaja. Ukitaja viwanda wanahitaji maji, ukitaja kilimo wanahitaji maji, ukitaja mifugo na uvuvi wanahitaji maji, bila shaka ukitaja umeme unahitaji maji. Hivi karibuni tumepita kwenye sekeseke kubwa la ukame na kusababisha upungufu wa umeme nchini, jambo lililopelekea mgao mkubwa wa umeme. Nilimwomba Mheshimiwa Waziri tuzunguke naye tuangalie, na bahati mbaya sana wakati ule kila jambo tulikuwa tunasukumiana mpira, watu wanataka umeme, watu wanataka maji, lakini ili maji yapatikane ni lazima umeme uwepo, na umeme ili upatikane ni lazima maji yawepo. Hii ni hadithi ya kuku na yai, nani aanze? Kwa hiyo tunategemeana sana. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri, pamoja na pongezi tulizozitoa, tujue bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza uendelevu wa upatikanaji wa nishati ya maji nchini kwa kuweka mikakati tuliyonayo. Nimefurahi nilivyosikia kuwa miradi mingi imetekelezwa kwenye kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini miradi hii ili iweze kutoa maji inahitajika kuwepo na uhakika wa vyanzo vya maji ili watu waweze kupata maji. Sasa kwa sababu hiyo mimi nimekuja na naomba nitatoa maelekezo kwako mengi kidogo, yatafika 10. Sasa chukua kalamu na karatasi mzee. Kwanza, Nchi yetu inapoendelea na matayarisho ya dira ya taifa ya mwaka 2050, niwaombe na kuwasisitiza tuendelee kutoa maoni yetu, na hasa kwenye mkakati wa kuhifadhi vyanzo vya maji, uvunaji wa maji ya mvua na kuongeza ufanisi katika matumizi ya maji upewe kipaumbele kwenye dira hii tunayoiendea. Lengo lazima tulione tatizo hili kwa ukubwa kama taifa. Lakini pili, Wizara ya Maji iendelee kuhakikisha kuwa Watanzania wengi wanapata huduma ya maji safi na salama. Tumejenga miundombinu kwa gharama kubwa. Ili miundombinu hiyo iweze kufikisha huduma ya maji, hatuna budi kuhakikisha kuwa tunavilinda vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa. Katika maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika, basi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati, mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na haya umeyaeleza vizuri Mheshimiwa Waziri, hayawezi kuanza kama hatuanzi mahali fulani. Ni lazima tuanze sasa. Unaweza ukapata habari wanakuambia tunahitaji kwanza rasilimali ndio tujenge. Mimi siamini hivyo. Mimi ninaamini tunahitaji moyo wa kujenga, rasilimali zitatufuata njiani. Tatu, taasisi za bodi za bonde kwa kushirikiana na NEMC kuongeza jitihada za uchafuzi, za kulinda, kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Na tunapenda kuona wawekezaji, lakini uwe na uwekezaji rafiki kwa mazingira, ulinde mazingira yetu ili mazingira yetu yasiweze kuathirika na baadaye tukapata madhara ya maji. Naomba vile vile nitoe wito kwa sekta binafsi kukuza ushiriki wao katika kutekeleza shughuli za usimamizi wa maji mjini na vijijini. Tunayo mifano mingi mizuri ya wadau walioshiriki katika eneo hili, lakini ningependa kuwaomba wadau wa maendeleo, bado tunayo kazi ya kufanya, waendelee kuwa pamoja nasi. Na nichukue nafasi wakati naelekeza jambo hili, niwashukuru sana kwa sapoti mnayoitoa kwa serikali, lakini bado tuna kazi ya kufanya kama mlivyosikia hapa. Nitoe wito kwa kila kaya, taasisi ya elimu, taasisi za serikali, madhehebu ya dini, asasi zisizokuwa za kiraia na kila mwananchi mmoja mmoja kuweka miundombinu ya kuvuna maji katika nyumba zao ili kuimarisha upatikanaji wa maji kutokana na mvua tunazozipata. Sita, pamoja na kuipongeza wizara kwa mtazamo chanya wa kwenye sekta ya maji na katika kutunza vyanzo vya maji, kutoa vibali vya matumizi ya maji ya kumwaga maji taka, kujenga na ukarabati mabwawa na miundombinu ya kuhifadhi takwimu za maji. Ninawaomba viongozi na wataalamu wa sekta zote mlioko hapa kushirikiana na Wizara ya Maji kusimamia kikamilifu maeneo yote yenye vyanzo vya maji ili yale yote yaliyotengewa miundombinu yalindwe kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Saba, Wizara ya Maji ijenge uwezo kwa wataalamu wake katika kuandaa maandiko ya miradi ili tupate fedha nyingi zaidi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ninayo taarifa juu ya juhudi zetu za kuandaa maandiko, lakini nataka muongeze kasi zaidi kwa upande wa maandiko ili fedha za mazingira ambazo ni nyingi sana duniani, Tanzania awe mnufaika mmojawapo. Nane, kama mnavyofahamu, maji ni kiungo muhimu kila mahali kama nilivyoeleza. Nataka nitoe rai kwenu, sekta zinazohusiana na maji, jengeni utamaduni wa kushirikiana kwa karibu. Si raha kuona kila taasisi ya serikali inafanya kivyake. Kila mtu ana kasheria kake, anapambana na kasheria kake. Tena kama kasheria kake kanataka kufunga mradi, anaona raha zaidi kufunga kuliko kumtafuta mwenye sekta hiyo wajadiliane ili waweze kusaidia mambo fulani yaweze kufunguka. Tisa, Mheshimiwa Waziri, nafahamu kuna baadhi ya vyanzo vya maji ambavyo tayari vimetangazwa gazetini na vina GN, lakini vimevamiwa na wenzetu wachache wasiokuwa waaminifu. Ni muhimu kutambua kuwa usalama wa nchi unategemea uwepo wa maji ya kutosha na vyanzo vyetu viwe vimelindwa. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, wewe kwa kushirikiana na sekta nyingine kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa na yenye GN ya serikali yanalindwa kikamilifu bila kuvamiwa. 10, ninafahamu ilizinduliwa mipango ya uhifadhi wa vidakio ambayo gharama yake ya utekelezaji ilikuwa takriban bilioni 873. Fedha hizi zinatakiwa kutoka katika sekta mbalimbali zinazotekeleza mipango hii. Napenda kuelekeza kuwa sekta hii ihakikishe kuwa inatenga fedha kwenye bajeti yake ili kuhakikisha kuwa miradi pendekezwa kwenye mipango hii ya uhifadhi inatekelezwa. Na nadhani na la mwisho ambayo nataka nilizungumze kwa Katibu Mkuu, watendaji wote wa Wizara ya Maji.
Hamna sababu ya kuzingua. Watanzania wanataka maji, wapelekeni maji. Akitokea mmoja anawakwamisha, msaidieni, kazi iende mbele, mpunguze. Unajua kuna wakati mwingine mtu mwingine sababu haziishi, lakini huku watu wanalia. Mheshimiwa Waziri, umetuonyesha video moja hapa kwamba wewe chanzo cha maji unakitafuta kwa tochi na fedha zimeenda. Maana yake ni kwamba kuna wenzetu ambao nia yao ni kutukwamisha tu kwa maslahi binafsi. Watu hawa hupenda kuhurumiwa sana, kwa sababu tu mtu mwingine anaanza kusema waziri alikuwa mkali mno. Anayesema hivyo ni kwa sababu hajakutana na Watanzania wanaolalamikia matatizo ya maji ama Watanzania wanaolalamikia matatizo ya umeme. Niwaombe watumishi wa Wizara ya Maji muendelee na juhudi ya kuwapelekea maji Watanzania. Watanzania wakipata maji hakutakuwa na kelele, na wala hakuna sababu ya afisa habari wa wizara kuwa na kile kitu kinachoitwa ufafanuzi juu ya taarifa ya upotoshwaji. Kama maji yapo, nani analalamika? Ama kama umeme upo, nana? Mimi kule TANESCO waga na watania nawaambia, mtahangaika mno kuandika fake news, ni kwa sababu watu hawana umeme. Mnashughulika na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Malalamiko ni chanzo, chanzo chake ni kwamba watu hawapati hiyo huduma. Nenda kashughulike na chanzo uone kama kuna mtu analalamika. Hata akilalamika kuna umeme, nani atakuja kusema? Watamwambia we nawe una lako jambo. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Maji mnafanya kazi nzuri sana. Mimi pamoja na kuwa naibu waziri mkuu ni waziri wa sekta, lakini ni mbunge wa jimbo. Nikisimama hapa nikaanza kuzungumza miradi mliyofanya kwenye jimbo langu ni mingi sana. Haikuwahi kutokea katika kipindi cha miaka mitatu hiki mmepeleka maji mengi sana, na kila mbunge ambaye angesimama hapa angeeleza hivyo. Na bahati nzuri waziri wenu mwepesi anakwenda kila mahali. Ongezeni kasi ya kuwapatia watu maji. Wanamwamini Mheshimiwa Rais, na kwa sababu amebeba hii ajenda, tusimwangushe rais, tuwapelekee watu maji. Ndugu viongozi na washiriki, ninafahamu kuwa ratiba ya leo ni ndefu, lakini mnikubalie pia kuwa Mheshimiwa Waziri nilimwambia na ratiba nyingine mchana huu Mwanza, kwa hiyo inanipasa kuondoka. Ninafurahi kusema kwamba mmenipa heshima kubwa, na washukuru sana kwa kunishirikisha, lakini nawashukuru sana sana wadau wa maendeleo mliokuja hapa kuungana pamoja nasi. Tunawashukuru kwa sapoti mnayoifanya. Tunawashukuru sana sana wakandarasi wema mnaofanya kazi nzuri ya kuwapatia maji watu. Miradi tulionayo ni mingi sana, 1633 imekamilika. Isingekamilika kama wakandarasi hao wasingefanya kwa uaminifu. Lakini washukuru sana watendaji wote wa Wizara ya Maji pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Maji kwa kuendelea kuchapa kazi na kuwapatia huduma wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, simamieni vizuri ili watu waweze kupata maji ya uhakika. Kwa wadau wengine tutakaowakabidhi hati ya mashirikiano ya kuhifadhi vyanzo vya maji, nataka vile vile mpokee hizo tuzo kama ishara tu ya kuwa serikali inatambua mchango wenu na mmeonyesha kwa mfano kuwa ninyi mnahitaji watu wapate maji. Wale wote mlioshiriki kwenye kuleta wiki ya maji ifanikiwe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninaamini kuna kamati ulikuwa nayo. Ile kamati ya maandalizi iko wapi? Wasimame mahali walipo. Kwani tukisimama tukawapigia makofi hawa tunakuwa tumetenda dhambi? Tuwapigie makofi wote. Hongereni sana kamati ya maandalizi, tukae. Hongereni sana. Bila ninyi tusingekuwa hapa. Kuna ambao hawakulala kwa muda mrefu wakiwa wanaandaa jambo hili. Bila shaka wakati mwingine mnaweza msitajwe, lakini naomba niwataje nikitambua kuwa mmefanya kazi kubwa chini ya usimamizi wa katibu mkuu na waziri. Sasa baada ya kusema hayo, ninayo heshima kubwa kutamka kuwa maadhimisho ya wiki ya maji ya mwaka 2024 yamefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.